Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mama Ke Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Mama Ke Mama.
Tusimulie.
Mr. Simulizi. Nilichowaza kwa kipindi kile ni kupambana na kiumbe huyu aliyepo mbele yangu, kama mama alivyonieleza kabla hajafariki kuwa jisaidie na Mungu atakusaidia. Nikapapasa na hatimaye nikalishika vyema lile panga. Wakati nimelishika vizuri, Jasmini naye akazidi kunisogelea huku akitembea kwa kutumia magoti yake. Kitendo cha kutembea kwa kutumia magoti kikanifanya nizidi kumwogopa, na hapo nikakusudia kumfyeka. Liwalo na liwe. Nililishika lile panga vizuri, kisha nikahesabu 1 hadi 5 ili itakapofika 5 niweze kumfyeka kiumbe huyu ambaye sikuamini kabisa kama ni Jasmini, na kama ni Jasmini basi alikuwa akitumiwa na watu fulani kwa ajili ya kuja kuniharibia maisha yangu. Nikalishika lile panga, nikahesabu hadi 4 nilipotaka kuifikia 5 ili nimcharange vibaya sana, ili niweze kujilinda kwa lolote baya alilokusudia kunitendea. Mara nikasikia jina langu likiitwa. Hii sauti ilifanana na ile sauti ambayo niliisikia kwa mbali wakati nakatiza mitaa kurejea kutoka sokoni kuhemea mahitaji kwa ajili ya pishi la mchana. Wakati awali niligeuka na kukutana na upepo tu. Safari hii ilikuwa sauti pamoja na sura. Ajabu, ilikuwa ni sura pekee bila kiwiliwili. Sura ile haikuwa ngeni, bali ilikuwa sura ya kile kibibi kilichotoka kuniambia maneno ya vitisho, kisha kikatoweka katika namna ya maajabu. Sasa nilitetemeka zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Nilizidi kukisogelea kitanda, hapo panga limenitoka kiganjani tayari na tapatapa. Jasmini naye alinifikia. Nilijaribu kumuonesha kile kichwa kikiwa kinazungumza maneno nisiyoyajua, lakini hata alipogeuka hakuona kitu. Akaniuliza tena ni kitu gani kinanitokea. Baada ya dakika kama 3 hivi, upepo ukavuma, kisha kikapotea kile kichwa. Nilitamani kukimbia, ndugu msikilizaji, lakini miguu haikuwa na nguvu. Jasmini naye ni kama aliyekuwa anachanganywa kutokana na nilichokuwa nikijaribu kumweleza kuwa eti kuna mtu aliingia pale ndani awali na alipotoweka na kurejea tena kilikuwa ni kichwa pekee. Jasmini hakuamini hata kidogo. Alinisihi nitulie, kwani kuna mambo yananisumbua akili labda, na kujikuta katika maono haya ya ajabu. Nilimkatalia katakata na kumsihi kuwa kiumbe yule amesema nisipokubali kwenda basi atachukua maamuzi mengine anayoyajua mwenyewe. Jasmini, sijui anapotaka niende ni wapi sasa. Hicho ndo kitu nisichokijua, nilimweleza Jasmini. Jasmini akawa kimya kabisa kwa muda, akiwa ananitazama tu usoni. Nilidhani anawaza kitu cha kunishauri, lakini mara ghafla alizungumza kwa sauti nzito kabisa.
Unatakiwa ukaivae mikoba,
Alisema. Nilishituka na kutega sikio vyema, labda nilikuwa nimesikia vibaya. Akaendelea kuzungumza.
na usipoivaa utavalishwa kwa lazima, kwa sababu hakuna namna ya kukwepa mikoba hiyo.
Alimaliza, na hapo sikuwa na nguvu za kusema nikimbie ama nifanye jambo gani jingine. Niliyatazama yote haya, na kama yataniletea balaa basi nalije tu, kwa sababu sikuwa naelewa hata kitu kimoja. Ikawa ghafla tena Jasmini akaniuliza.
Ngomeni, nini kimetokea humu? Mbona joto sana?
Sasa aliniuliza kwa sauti yake mwenyewe. Kwa kumtazama tu niligundua kuwa hakuwa akijua kinachoendelea. Jasmini mama, naomba uende nyumbani kwenu, ama kama ni shuleni, naomba urudi shuleni, nilimsihi. Akajaribu kujitetea kuwa hataondoka na kuniacha mwenyewe, nikatumia ukali kidogo. Akakubali, akavaa na kuniaga kuwa anaondoka, lakini hajapenda kuondoka. Nilimweleza kuwa kwa lolote lile nitampa taarifa tukionana. Alipoondoka na mimi nikaondoka. Safari hii hadi kwa rafiki yangu mmoja ambaye yeye pekee naweza kumshirikisha mambo mazito kama hili ambalo linanikabili. Hata kabla sijafika mitaa mitatu mbele, niliisikia tena ile sauti.
Ya kike ikiniita. Nilipogeuka sikuona kitu chochote. Nilijihisi kuchanganyikiwa. Nikatembea upesi upesi, nikachukua baisikeli ya kukodi. Wakati huo pikipiki hazitumiki kama chombo cha usafiri katika dhana ya biashara, na baisikeli ndizo zilifahamika kwa jina la bodaboda. Nilikubaliana naye malipo, yule mwendesha baisikeli akainyonga. Tukaanza safari. Tulienda kama mita 50 tu, baisikeli ikapata pancha tairi ya nyuma. Yule bwana mwenye baisikeli alistaajabu huku akilalamika kuwa tairi lile ni jipya kabisa, lilikuwa na siku 2 tu tangu alinunue. Nilitambua kuwa pale pana hali isiyokuwa ya kawaida. Nikiwa nimetawaliwa na uoga mkubwa kabisa, nilijikuta nikimweleza yule mwendesha baisikeli kuwa kuna vitu navisikia vikiniita na vinazidi kusogea na sivioni. Yule kijana alinitazama usoni, kisha akaniuliza maswali kadhaa, na baada ya hapo akaniambia huenda kuna watu wananitaka. Nikamuuliza hii inawezekana vipi? Akanijibu kuwa wachawi mara nyingi huwa hawana sababu, wapo kwa ajili ya kuwasumbua tu wanadamu.
Sasa sijui kama kwako wanayo sababu ama hawana. Unajua, ukiwa kama kijana unataka kujilinda mapema tu, hasa hasa hapa kwetu kijijini mambo haya yapo sana.
Alinijibu huku akitoa vifaa kwa ajili ya kuziba ile pancha. Awali nilikuwa nasikia sauti, ila mara safari hii nikasikia kama vishindo vikijongea kwa kasi kubwa sana. Nilimuuliza mwendesha baisikeli kama anavisikia vile vishindo, akasema hakuna anachosikia. Niligeuka pande zote hadi nikaona kwa mbali vumbi likitimka kwa fujo sana. Nikamwonyesha yule bwana lile vumbi, yeye akasema haoni kitu chochote. Baada ya muda halikuwa tena vumbi. Nikawaona viumbe mfano wa fisi wakija kwa mwendo kasi wa hatari sana. Walikuwa wanne. Nilianza kurudi kinyumenyume, nikimweleza yule bwana kuwa kuna fisi wanakuja kwa kasi. Akatazama, lakini hakuona kitu. Ila safari hii alikuwa mwenye hofu kubwa na macho yalikuwa yamemtoka sana. Viumbe wale walipokaribia, nilimwona yule bibi aliyekuja chumbani kwangu na kunichimba mkwara akiwa juu ya mnyama mmoja kati ya wale wanne. Sasa nikazipata nguvu, nikaamua kukimbia. Nilipoanza kukimbia, yule mwendesha baiskeli akaona heri akimbie kama mimi kuliko kubaki, kisha akaja kumbwa na balaa. Hatukukimbia hata umbali mrefu, tukajikuta wale fisi wametufikia tayari. Fisi mmoja akamrukia yule bwana, sasa aliweza kumuona na alitokwa na kelele. Fisi mwingine akanirukia mimi. Walituangusha chini, lakini hawakutudhuru licha ya ndimi zao kutokwa na matemate ya matamanio. Yule bibi katika yule fisi mmoja akashuka huku akionekana mwenye hasira sana.
Ngomeni wewe, usitake kunifanya mimi mjinga ujue. Nikichukia baada ya hapa, nitawaruhusu mbwa wangu wakutafune hadi ubakie kichwa tu.
Aligomba. Nikajiuliza, hawa fisi kwake yeye ni umbwa?
Wewe kijana, unajitafutia matatizo, mambo hayakuhusu unayaingilia. Nakupa msamaha kwa leo, lakini msamaha bila onyo sio msamaha.
Alisita, akamtazama yule kijana, kisha akaita fisi mmoja kwa jina ambalo silikumbuki. Akamuinamia na kumnong'oneza jambo fisi yule. Fisi yule akaondoka kwa utulivu kabisa, akamfukuza fisi aliyekuwa amemdhibiti yule kijana, na mara akamrukia, na ndani ya nukta moja yule kijana alikuwa anatokwa na kilio kikubwa sana, huku fisi akitafuna sikio lake na mkono wa kuume. Ilitisha sana kutazama. Niliusikia mkojo ulipokuwa unanitoka, lakini sikuweza kuuzuia hata kidogo. Nilijua kuwa baada ya kijana yule kupewa onyo kwa kukatwa sikio na kisha sikio kutafunwa na fisi, ilikuwa inafuata zamu yangu. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mamake Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Hii ni Mamake Mama.